You can have a good name but it has no life in it. Haina uzima ndani yake. Hivi unajua unaweza ukawa na huduma nzuri Bishop, lakini haina uzima ndani yake. Ila ina jina zuri, ila ina watu wazuri, ila ina watu wanaoonekana. Kwa sababu gani? Kuna mishipa na nyama na mifupa, lakini hakuna pumzi ndani yake. Lakini Bwana amenituma jioni ya leo kuja kupuliza pumzi, kuja kupuliza pumzi. Nasema Bwana amenituma, naomba maiki nzuri, kuja kupuliza pumzi kwa jina la Yesu, kuja kupuliza pumzi na kuweka kile kitu ambacho kimeshindikana kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Ninatamka sasa. Biblia inasema Mungu akasema utabirie upepo. Naomba nirekebishie maiki, kuna kitu kimekatika hapa. Utabirie upepo. Biblia inasema utabirie upepo. Anasema nikaona upepo unatokea kutokea mashariki na magharibi, kutokea kaskazini na kusini, unakuja kutokea kwenye pande zote katika jina la Yesu. Na anasema ule upepo ulipokuwa unakuja, nikaona kuna kitu kinatokea. Na hapa hili neno upepo linalotumika, nilikwambia hili neno upepo maana yake ni Roho wa Bwana. Maana yake Roho wa Bwana anapokuja analivuvia neno lile, neno linatoka kuwa andiko linafanyika kuwa neno. Kuna tofauti kati ya andiko na neno. Andiko linaua, Biblia inasema, lakini Roho ndiye itiaye uzima. Maana yake Roho anapotia uzima, andiko linageuka kuwa andiko, gazeti la kawaida linakuwa ni neno lenye maisha. Na katika jina la Yesu, maneno haya ninayoyatamka sio maneno ya bure, sio maandiko tu yaliyoandikwa kwa ajili ya kina Ezekieli, lakini sasa pumzi ya Bwana inapita, inapita kwenye maneno haya, na andiko linageuka linakuwa neno. Ile tuliyosema ni kauli mbiu inageuka linakuwa neno lako, pokea, linakuwa neno lako, pokea. Biblia inasema na tazama, pumzi ilipokuja ikaingia ndani yake. Tazama, pumzi ilipoingia ndiyo jeshi likasimama. Roho Bwana amenituma nije kupuliza roho wake kwenye ibada ya leo. Bishop, lile jeshi uliokuwa unalingojea kwenye Shilo ya mwaka huu ndiyo pumzi inaingia. Inawezekana mwaka jana tuliweka mifupa tukaweka na nyama, ni vizuri, lakini kwa mafuta Mungu aliyoyaachilia mwaka huu, pumzi imekuja, pumzi imekuja, pumzi imekuja. Ninaona jeshi la watu wa mlima wa moto linainuka, jeshi la watu wa mlima wa moto linainuka, linaenda kwa ajili ya maadui. Nenda kaangamize, kwa sababu wewe ni jeshi, wewe ni jeshi, wewe ni jeshi, wewe ni jeshi. Na sasa natamka kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho iingie ndani yako, pumzi ya Roho iingie ndani yako, pumzi ya Roho iingie ndani yako. Nyosha mikono juu, ninaachilia sasa neema katika jina la Yesu, ninaachilia neema katika jina la Yesu. Ni kweli tayari kuna vitu vilianza kukaa kwenye mstari wake, ukaanza kutengeneza shape ya namna fulani, huduma yako ikaanza kuonyesha sura fulani, lakini unaona haisogei. Roho Bwana amenituma nikwambie, ni kwa sababu ndani yake hakukuwa na pumzi, lakini leo Bwana anashusha pumzi. Kile kilichokuwa kimesimama kama mdoli, Bwana anakiinua. Haya, pokea, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi, pokea pumzi. Jeshi la watu likainuka, jeshi la watu likainuka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho mlima wa moto haitabaki vile ilikuwa kwa jina la Yesu, maana haya ni majira ya nyama kupokea pumzi, ya mishipa kupokea uhai katika jina la Yesu. Sharabayanama. Kuna watu wameanza kuelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hebu kwa ishara ya imani anza kupiga makofi yako. Kama Roho wa Mungu amekupa neema ya kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Sharadadadadadadada. Shanda barakabadabosekena. Repakatabadabayaka. Hebu sasa nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ninaanza kuongea na miguu ambayo inawaka moto kwenye sehemu ya nyayo katika jina la Yesu. Miguu inayowaka moto kwenye sehemu ya nyayo katika jina la Yesu. Ninaachilia pumzi ya Mungu ndani yako, na ninaachilia moto wa Bwana ukuvae sasa. Moto wa Bwana ukuvae sasa. Moto wa Bwana Ukuvae sasa karabayandabashika rikapadaba yakana marabu. Hiyo miguuni naongea nayo kwa jina la Yesu. Utaanza kusikia kitu kisicho cha kawaida. Moto wa Bwana ukuvae sasa katika jina la Yesu. Neno la Bwana limetumwa kwa ajili yako. Haya, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Ninaongea na kile ambacho kinaonekana. Kuna watu wako hapa wanasema, mchungaji, ninasifiwa, ninasifiwa kama mimi nina akili sana ya biashara, mimi ni mtumishi mzuri sana wa Mungu, kuna vitu ninaambiwa vizuri, lakini sioni kama vina uzima ndani yake. Ndio ninaongea na mtu namna hiyo. Unasema, mbona ninaambiwa maneno mengi mazuri lakini sioni hatua? Ni kwa sababu hakuna pumzi. Nyosha mikono yako juu sasa. Ninakwenda kupuliza pumzi ya Bwana juu yako, na kuna kitu kitatokea kisicho cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninapuliza pumzi hii ndani yako katika jina la Yesu, ikiwa sehemu ya kuwakilisha kile ambacho Mungu anataka tufanye, kile ambacho Mungu anataka tufanye. Kwa mara ya kwanza katika jina la Yesu, pokea pumzi ya Bwana ndani yako. Kwa mara ya pili kwa jina la Yesu, pokea pumzi ya Mungu ndani yako. Wahudumu nisaidieni kukaa kule nyuma, kuna kitu kinazaliwa. Kwa mara ya tatu katika jina la Yesu, na achilia pumzi ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Kwa mara ya nne, na achilia pumzi ya Mungu ndani yako. Kwa mara ya tano katika jina la Yesu, na achilia pumzi ya Mungu ndani yako. Ikifika mara ya saba utapiga kelele. Wahudumu wasaidieni watu, utapiga kelele kwa namna isiyo ya kawaida. Ikifika mara ya saba utaachilia kelele kwa namna isiyo ya kawaida. Karabarabo shekete manama ripakatabaraboseke rekoshekete manama ripakatababarababa rekeshekete manama. Kwa mara ya tano pumzi ndani yako. Kwa mara ya tano pumzi. Wasaidieni hao, wasaidieni wahudumu, wasaidieni hao, pumzi ndani yako. Kwa mara ya sita pumzi, kwa mara ya sita pumzi, kwa mara ya saba, moja, mbili, tatu, pokea. Haya, pokea, pokea. Haya, pokea, pokea. Receive life, receive life, receive life, receive life. Pokea, pokea, pokea. Rapoko sekete maraba. Haya, jaa, achana na wanaohudumiwa na Roho Mtakatifu. Wewe tafuta portion yako. Ripakashaka paraba rikatapanyosha mikono juu. Haya, pokea. Haya, pokeeni watu wa mlima wa moto. Nasema pokea, pokea. Nasema pokea, pokea. Misho day, pokea. Misho day, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa mara nyingine pumzi ndani yako. Come on, receive life, receive life, receive life, receive life. Haya, ja, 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 ja. Usikae kimya, tamka, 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 tamka. Uzima, tamka. Pumzi imekuja ndani yako, pumzi imekuja ndani yako. Walio wagonjwa kwenye uwepo wa Bwana, anza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Repa ya katamanama, anza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Pumzi inakuja ndani yako, pumzi inakuja ndani yako, pumzi inakuja ndani yako. Fire, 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 fire. Receive it. Ra-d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 a. Shekerebosika. Rekosika namana. Rapadabaya tamana manama. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. Mission day. Receive life. Receive life. There is a spirit of God. There is a spirit of God. Yuko Roho wa Bwana.